Hello. Alaikum salamu, hali yako? Kwema, nivumilie kidogo na kazi mkononi. Haina shida. Haya. Kuna habari gani?
Niko heri tu.
Dawa ile
Ile asali tu ile imenichanganya kidogo. Nikinywa sijui nini nahisi sukari kama inapanda, maana naona kama huna nguvu, mbona unaenda mbio. Kwa hiyo nikawa nakunywa kutwa mara mbili nikapunguza sasa.
Na ulivyopunguza,
Nikawa nakunywa kutwa mara mbili.
si ndio ulivyopunguza hali ikawaje?
Inakuwa ni hali hivyo hivyo, lakini sio kama vile nikifululiza vitatu kwa pamoja. Inakuwa inapungua kidogo, lakini nashindana nayo hivyo hivyo.
Safari ya kwanza ulipiga picha ya kipimo. Naomba nione ile picha.
Sawa. Hichi kilikuwa cha kwanza.
Cha kwanza, ngoja tukione hicho hicho cha kwanza.
Okay.
Hichi kilikuwa cha kwanza. Cha pili. Sasa mnivumilia kidogo.
Hichi cha pili baada ya kunywa ile chai.
Baada ya kunywa ile chai. Ah, tayari. Kitu gani kingine ambacho kinakukwaza au kinakukera au umeona katika hizi siku ambazo umetumia dawa?
Naona niko vizuri tu.
Unaona uko vizuri?
Uchovu, homa homa hamna.
Hamna. Maji unakunywa kiasi gani?
Nakunywa lita 1
Asubuhi na usiku?
asubuhi na usiku, saa 1 asubuhi na saa 1 saa 12 asubuhi jioni.
Saa 12 asubuhi na saa 12 jioni. Humu katikati unakunywa kiasi gani?
Nakuwa naweza nikanywa mfano vikombe vitatu vinne.
Sio kwa mara moja, lakini kanywa kala chakula kala kidogo kama hivyo.
Sio kama kwa mara moja vile.
Sasa mimi nitakupa masharti mawili au maelekezo.
Ndio.
Sasa hivi unaingia kwenye kipindi cha miezi mitatu. Miezi mitatu usiwe na mahusiano ya mke na mume kwa muda wa miezi mitatu.
Tatu,
Alafu mimi na wewe tutakutana ndani ya miezi mitatu.
mitatu.
Kwa kuwa sasa hivi sio positive. Sasa tunataka tuendelee kuisafisha, lakini mimi ningeshauri vitu viwili vifanyike. Kitu cha kwanza
Samahani.
vifanyike. Kitu cha kwanza, ipatikane kwa siku angalau juisi inayotokana na apple, carrot
Karoti.
Papai. Sawa.
Juice carrot.
Karoti kama vipi wingi wake?
Na hata robo nini, mradi upate glasi 3 kwa siku kama uwezo upo.
Aha.
Uwezo ukikosekana, angalau glasi 2 kwa siku,
Kama mfano kwa hivyo papai itakuwa moja au?
kipande kile. Kwa hiyo papai unaweza ukaifanya kama mara 4 hivi, ukalikata mara 4 kile kipande.
Aha. Ndio.
Lakini maji ya kutengenezea ile inabidi iwe, uchukua kijiko cha karafuu unaweka kwenye maji.
Ya kusaga au vile vile mbichi?
Nisikilize,
Mhm.
kijiko kimoja cha karafuu unaweka kwenye maji ya vikombe 3 au 2, nategemea unataka kunywa mara ngapi.
Ah, mhm.
Sawa, inalala. Kwa mfano unataka kutengeneza kesho, unailaza leo, kesho unachuja. Sawa, unasagia na tangawizi kidogo mbichi.
Vikombe vitatu ni sawa, dokta? Au viwili?
Uwezo upo vitatu, uwezo mdogo
Ah, hii ya kuchanganyishia na karafuu.
Ndio hivyo.
sina natakana na uwezo wake wa kununua hivyo vitu
Kuandika mara tatu.
mara 3 au mara 2 au mara 1, lakini ningependa angalau mara 2 kiwango cha chini, lakini kama uwezekano upo mara 3. Kunywa juisi asubuhi, mchana, jioni.
Jioni.
Hapo sasa HIV itakuwa historia kwako. Kwa hiyo Mungu akipenda, kuanzia leo tunahesabu miezi 3 mimi na wewe. Kwa masharti yangu ni hayo mawili: kunywa hiyo juisi, hakuna mahusiano ndani ya kipindi cha miezi 3.
Ndio. Mitatu hiyo.
Baada ya hapo tutapima, tukikuta negative tunaachana.